Sasa mimi huwa kuna kitu kimoja kinanishangaza, sijui na wewe kitakuwa kinakushangaza hiki kitu. Hebu cheki, Russia inajulikana sana kwa kutengeneza vifaru na magari ya kivita yenye ngao, yani APC. Lakini unajua wanaongoza kutengeneza silaha gani tena nyingine? Ya, wanatengeneza RPG kwa wingi sana. Hii ni silaha inayotumika sana duniani kulipua vifaru pamoja na magari ya kivita, yani yale magari yenye ngao. Na RPG imesambaa sana duniani sababu ya ufanisi wake, lakini bei yake ni ndogo sana ukilinganisha na magari inayoyaharibu. Hadi vikosi vya kigaidi vinatumia RPG za Urusi. Lakini cha ajabu ni kwamba Urusi ndio wanaoongoza kutengeneza magari ya kivita, lakini pia wanaongoza kutengeneza hii silaha ya bei ndogo ambayo inaharibu haya magari ya kivita. Hii ni kama it makes sense. Hebu cheki Marekani na wao wanaongoza kwa kutengeneza ndege za kivita duniani na wameziuza kwenye nchi nyingi sana duniani kuliko hata Urusi. Na hata jeshi lenyewe la anga la Marekani ndio laongoza kuwa na ndege nyingi sana. Lakini cha ajabu ni kwamba Marekani wao ndo wanaongoza kutengeneza silaha inaitwa Missile Stinger, na hii kazi yake ni kushambulia ndege, na yenyewe imetengenezwa kwa wingi sana na imesambaa kote duniani. Karibia kila nchi ina Missile Stinger, na vikosi vya kigaidi pia vinatumia hii silaha kushambulia ndege za adui. Sasa kwa nini unadhani hizi nchi zinafanya hivi? Yaani zinatengeneza silaha zao za bei kubwa sana kama ndege na vifaru, lakini baadaye tena wanatengeneza silaha ya kuzuia vifaru ya bei ndogo, kwa hiyo inasambaa sana duniani. Sasa unaweza ukaniambia jibu lako. Okay, Missile Stinger hili ni kombora laongozwa na infrared kufuata target yake ambao huwa ni helikopta au ndege kama jets. Na hii silaha imekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye uwanja wa vita. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Marekani ilikuwa imeacha kutengeneza hii silaha kwa muda mrefu sana. Sababu hii ilikuwa ni silaha ya vita baridi, yani silaha ambayo itakuja kutumika kama Russia na Marekani ingepigana. Lakini hivi karibuni vita za Marekani zilikuwa ni vita dhidi ya ugaidi. Kama unavyojua walienda kupigana Afghanistan, na hivi vikosi vyote vilikuwa havina jet au helikopta za kuzitumia kupambana na Marekani. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kuendelea kuproduce hizi silaha za Missile Stinger kwa wingi sana. Sasa vita imekuja, hii ni vita ya Ukraine, na makombora mengi ya Missile Stinger yameenda Ukraine kwa ajili ya kushambulia jet na helikopta za Urusi. Sasa kwa kuwa Marekani walikuwa hawajatengeneza hizi silaha kwa muda mrefu sana, store zao ambazo zilikuwa zimetunza hizi silaha zikaishiwa kabisa. Kwa hiyo ndipo Marekani wakaamua kuweka oda ili haya makombora yaanze kutengenezwa tena. Sasa cha ajabu ni kwamba Raytheon hili ni kampuni ambayo zamani ilikuwa inatengeneza haya makombora, wanasema wamesahau kabisa kutengeneza haya makombora. Kwa hiyo walikuwa hawana budi kuwaleta mainjinia wa zamani wenye miaka karibia 70 ambao walikuwa wanatengeneza haya makombora zamani ili kuwafundisha wa mainjinia wapya kwenye hili kampuni namna gani ya kutengeneza haya makombora. Na wanasema haya makombora au hii oda ya Marekani itakamilika mwaka 2026.